Habari ya tangu jana, mlilala vema? Nani ana pancha? Nani ako na shida? Nani ana shida ya afya? Okay, inaonekana kwamba wote tuko vizuri. Basi tuna jambo la kumshukuru Mungu kwamba tumejaliwa afya njema. Sasa ndugu zangu, tulikuwa na habari za Samueli na tunaendelea nazo leo. Kuna mwingine anaongea au? Ah, ni huyu mtaalamu. Okay. Sawa, kwamba tunaendelea nazo leo. Tuombe Mungu kwamba tukimbize mwendo ili tufike mahali ambapo tumeamriwa kufika. Jana tulianza habari za mazingira tata ambayo Samueli alipelekwa. Na tunaanza kwa maneno haya: kisha Elikana akaenda Rama nyumbani kwake, na yule mtoto akamtumikia Bwana mbele yake Eli kuhani. Tunaambiwa habari za Elikana. Sasa Elikana hapa sio peke yake, ni yeye na kundi zima walilokuwa wameongozana nao. Kwenye kundi hilo yumo Hana, Penina na Samuel. Hatujui lolote juu ya watoto wa Penina, maana hata majina yao hatuambiwi. Lakini ikiwa familia nzima ilikuja hekaluni, sehemu ya ibada, na Hana katika kumkabidhi mtoto kwa Bwana ameimba ule wimbo unaomtukuza Mungu. Sasa muda umefika, wanaondoka na kumwacha mtoto katika utumishi ambao kwa ajili ya huo amezaliwa. Yaani Samuel alizaliwa kwa kusudi maalum, amtumikie Bwana hekaluni. Kuna kazi ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yake. Kuna watu wanaandaliwa kwa ajili ya kazi fulani, na halafu kuna kazi fulani inaandaliwa kwa ajili ya watu. Ukiandaliwa kwa ajili ya kazi fulani, maana yake ni Mungu anakuandaa. Unapokwenda unakuwa well equipped, unakuwa na vifaa vyote vinavyotakiwa, hakuna kitakachokusumbua. Na hii ni muhimu sana kujua na kuzingatia kwamba unapokwenda mahali fulani amekuandaa kwa kusudi fulani maalum. Unapokwenda utatimiza lilo kusudi. Hamna kitu kizuri katika maisha kama kujua kusudi la kuzaliwa kwako na halafu ukaishi kwa kusudi hilo. Kwenye kitabu cha Matendo sura ya 13 mstari wa 20 na ngapi sijui, anazungumza habari za Daudi kwamba naye akiisha kutumikia kusudi la Bwana. Maana yake Daudi aliwekwa katika enzi kwa kusudi maalum, na ndiyo maana alipigana vita miaka 40 kama mfalme, hakupoteza vita hata moja. Unaona, unapokuwa umepelekwa mahali fulani kwa kusudi maalum, ukalitumikia kusudi hilo, yani huwezi kuyumba, huwezi kukosa, kwa sababu yeye aliyekupeleka atakushika. Nakumbuka niliandika vitabu viwili, kimoja kinafafanua Mwanzo 12 hadi 50 na halafu kingine habari za Esther, sio huyu, kitabu cha Esther yani. Na huko nazungumza habari za kutumikia kusudi la Mungu. Ukiangalia Ibrahim aliitwa kwa kusudi maalum. Alipokuwa anashindwa, Mungu amemvumilia mpaka mwisho, amekuja kuitumikia. Ukiangalia Yakobo, ukiangalia Isaka, ukiangalia Yusufu, wote hao wametumikia kusudi la Mungu na mwisho limekuja kutimilika. Angalia habari za Esther na Mordekai, wote wametumikia kusudi la Mungu vizuri kabisa. Kwa sisi tunaposoma habari hizi halafu na sisi tukaiga tabia zao, mambo yanakuwa super. Sasa huko kuna mafafanuzi kama anavyosema kitabu cha Mwanzo na Esther vinaeleza namna ambavyo Mungu anawaweka watu mahali watumikie kusudi lake. Kwa habari za Esther, yeye ndiye aliyemtoa Vashti kwenye enzi akamweka Esther ili Esther awaokoe Wayahudi kwa wakati maalum. Alikuwa anaona janga linakuja, hakuepusha janga, ila aliandaa mtu atakaye Tumikia kusudi la Mungu wakati huo wa majanga. Hata hapa tutaona kwamba Mungu alishaona habari ya uozo wa jamii ya Waisraeli inayosababishwa na uzembe wa watumishi. Yeye hakuwazuia hao watumishi wasifanye uzembe, ila aliandaa mtumishi atakayekuja kustahimili mazingira hayo na kuwafundisha watu habari za Mungu, na huyo ni Samuel. Hamna kitu kizuri katika maisha haya kujua upo mahali fulani kwa kusudi fulani, halafu ukawa unalifanya kusudi hilo. Yaani umekwenda mtoni kuteka maji. Sasa hapa nazungumza habari za mtoni. Watoto wa .com hawajui habari za kuteka maji mtoni, si ndivyo? Wao ni bomba tu, si ndivyo? Maji hadi ndani. Zamani wakati wengine wanakuwa, ngoja ningemuuliza mwalimu mmoja hapa alifuata maji kilomita ngapi huko kwao huko. Eti Mama Sita, tuambie bwana, ulifuata maji kilomita ngapi
Sisi Wamasai hatujui kilomita ngapi. Tulikuwa tunafuata maji kwa punda.
kwa punda?
Unaondoka saa 12 unarudi jioni saa 10.
Haya, unafuata maji. Sasa ukimwambia Esther hapa au nani jamaa yangu hapa anaitwa Emma, hizo habari wao hawazijui, si ndivyo? Hivi hata kujitwisha maji kwenye ndoo mnaweza kweli? Ya, lakini hali ya namna hiyo, umekwenda kuteka maji mtoni, teka maji. Umekwenda chuo kusoma au kufundisha, soma au fundisha. Umekwenda kupika jikoni huko, pika. Umekuja kwenye kambi kujifunza, jifunze. Ukichanganya mafaili ukaanza kufanya tofauti, kitaumana, si ndivyo? Betha, what is kitaumana? Utaharibu mambo, mambo yataharibika. Yeah. Yani things will go wrong. Yeah, lakini kuna wakati huwa inakuwa hivi, unakwenda mahali fulani kwa kusudi fulani, halafu Mungu anakupatia mpango wa kazi mwingine huko huko. Yaani ulikuwa unakwenda kuteka maji pengine saa isiyo yenyewe, au hata kama ni saa yenyewe, lakini huko huko Mungu anataka ukutane na jambo fulani. Kwa mfano, kwenye Injili ya Yohana kuna habari za mama Msamaria, si ndivyo? Alikwenda kuchota maji mchana wa jua kali. Halafu anafika pale anakutana na mwanaume mmoja ameketi kwa kisima, anamwambia, mama, naomba maji ninywe. Na huyu mama alikuwa anajaribu kuwakwepa watu, lakini kumbe Mungu anataka kumkutanisha na mtu maalum atakayemtoa katika mazingira tata aliyokuwa nayo. Mazungumzo yao yaliwapelekea mahali ambapo huyu mama maisha yake yalifunguliwa siku ile. Alianza ukurasa mwingine. Kwa hiyo kumbe kuna wakati tunakwenda kwenye jambo fulani, halafu katika jambo hilo hilo ambalo sisi tunakwenda kulitenda, tutalitenda hilo, lakini Mungu anatuongezea jambo la kwake. Humu kwenye Biblia kuna mifano mingi. Ukiachana na huo, unakutana na mfano mwingine wa Sauli. Alikuwa anakwenda kutafuta punda wa baba yake, si ndivyo? Amepotea. Lakini kumbe Mungu amepanga kumkutanisha na Samuel. Na Samuel atampaka mafuta, Sauli atakuja kuwa mfalme. Yaani ni habari ambazo zinatusaidia kuona kwamba Mungu anakuunganisha na mtu atakayekuja kuwa muhimu sana kwako. Mungu anakuunganisha na mtu atakayebadilisha maisha yako. Kwa hiyo inawezekana kwamba hata wengine hapa tumekuja kwenye kambi kama kawaida, safi kabisa, lakini kumbe Mungu alipanga kwamba okay, ukienda kwenye kambi utakutana na mtu anaitwa Patsai. Patsai atazungumza nawe habari njema zitakazobadilisha maisha yako. Utazungumza na mtu anaitwa Barnaba, atabadilisha mwelekeo wa maisha yako. Utakutana na mtu anaitwa Christopher, atakuambia jambo ambalo litakufikirisha, na baada ya hapo unaona kwamba kumbe siku zote nilikuwa nahangaika, hapa ninatakiwa kuelekea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapodumu katika mipango ile ile ambayo Mungu ametupatia, tukumbuke kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lolote maadamu tu sisi tudumu katika uaminifu. Hili nimelikuta mara nyingi tu, unakwenda mahali unashangaa mtu anakwambia jambo ambalo linakuhusu lakini hukutegemea kama ungekutana naye katika mazingira hayo. Lakini Mungu alipanga sana wakati wa wokovu wako, wa wewe kupokea hiyo habari njema, uwe ndio huo. Daudi alikutana na Abiathar, alikutana na Abigail, watu waliokuja kuwa muhimu kwenye maisha yake, lakini muda huo yeye alikuwa kwenye kimbia kimbia kama mkimbizi anayekimbizwa na Saul. Unaona? Kwa hiyo Mungu anapanga mambo mengi juu ya maisha yetu, kama vile ambavyo Yeremia anasema Mungu anatuwazia mema, ana mpango mzuri juu ya future zetu. Sisi tudumu katika kumtegemea. Kwa hiyo upo kwa kambi, ukiwa mwangalifu, kuna sauti inakuja kwa ajili yako tu, sio kwa ajili ya wanakambi wote, no, kwa ajili yako tu. Kwa hiyo kuwa makini, maana wengine mnaweza kuona future zenu hapa hapa, wengine mnaweza kuona kusudi la maisha yenu hapa hapa, na wengine wanaweza kukomaza au kuthibitisha wito wao hapa. Na kwa wengine inaweza kuwa Mungu aliwaleta hapa ili wajengwe kiimani, wapokee nguvu za kustahimili katika mazingira wanayoyaendea, kwamba sio mepesi. Kwa hiyo Mungu anawaandaa, na unafika mahali fulani nasema kwamba inakuwaje? Nimewahi kusoma habari za mtu mmoja, yeye ni Myahudi, na huyu mwalimu yeye ameandika vitabu vingi sana na amefundisha wengi. Anasema kwamba alikuwa anasoma Torati na mwalimu wao alikuwa na tabia moja. Kabla ya kuanza kufundisha alikuwa anawaambia habari za mimea, yani mimea, kwamba mmea huu ni sumu, msile majani yake, mmea huu ni chakula, na anawaelekeza ukiona majani yake yamekata hivi na hivi, wewe fahamu kwamba hiki ni chakula. Sasa huyu mwalimu anasema kwamba nilikuwa nachukia, kwa nini niambiwe habari za majani, zinahusianeje na habari ya neno la Mungu? Na huyu mwalimu alifanya hivyo mara kwa mara, mara kwa mara, kama mwezi mmoja hivi. Jamaa anataka kumwambia kwamba mwalimu, si utufundishe tu habari za neno la Mungu, kwa nini utuambie habari za majani? Sasa ipo siku alipokuja kujua, unaambiwa kwamba katika miezi mitatu iliibuka vita kuu ya dunia. Wakiwa huko huko darasani walilazimika kukimbia, yaani hakurudi nyumbani. Kwa hiyo akaenda porini, porini kujificha huko. Ndugu yangu, hakuna chakula, si ndivyo? Ni majani na mizizi. Kwa hiyo hapo akaanza kulazimika kukumbuka somo la nani? La yule mwalimu, kwamba hivi siku zile nilikuwa, yani alitamani kwenda kuomba radhi kwa yule mwalimu kwamba mwalimu, I'm so sorry kwamba nilikuwa na kufikiria moyoni na kuchukia moyoni, kwa nini unafundisha habari za majani? Kumbe Mungu alikuwa amekuwekea kitu utuandae. Aliona kuna vita mbele yetu inakuja, tutakimbia, tutakwenda mazingira yasiko na chakula, tutalazimika kuishi kwa majani. Unaona, njia za Mungu ni za ajabu sana. Kwa hiyo anaweza kukupatia jambo ambalo halikufai muda huo, lakini ipo siku utalitumia. Ni wewe kuwa makini kupokea kila jambo ambalo linakujia mbele yako. Kwa hiyo kilicho cha msingi, fuatilia mambo yote ukutanayo hapa na uyachunguze vizuri. Huwezi kutoka kama ulivyokuja. Samueli alikuja kumtumikia Bwana mbele ya Eli. Tusichokijua ni hiki: wakati ule kuhani alikuwa anairithi ofisi, si ndivyo? Baba akiwa kuhani, inapotokea baba anafariki, mtoto atakuwa kuhani.
Haijalishi tabia ya mtoto ikoje, kwa kuwa baba alikuwa kuhani, mtoto atakuwa kuhani. Hatuambiwi habari za Eli kwa urefu, maana tumemkuta kwa mara ya kwanza akimtuhumu Hana kwa tabia isiyomhusu. Hapa tu tunapata picha za huyu alikuwa mtu wa aina gani, kwamba alikosa uangalifu katika utumishi wake. Je, ni katika hilo tukio tu au na mengine pia? Sasa ukitaka kujua umakini wa Eli, uangalifu wa Eli, uaminifu wake au uzembe wake, waangalie watoto wake. Aliwafundisha nini? Maandiko yanasema hivi: basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake. Yaani anachokifanya hapa, au anawaambia unganisheni mambo, si ndivyo? Yaani sio mnasikia tunakuangalia, kwamba anakuja na huo uma, halafu anafunua sufuria nalotokota yeye na uma wake bila hata kuuliza. Haya, anachukua nyama anakwenda nayo, si ndivyo? Unajua makuhani walikuwa wanakula sadaka, ni kweli, lakini kwa utaratibu, si ndivyo? Sasa hawa jamaa walikuwa wanalazimisha mambo hata kabla ya wakati. Kwa nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma, kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo alivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka. Sasa nani anapokea kwanza, Mungu au kuhani? Hawa jamaa walipindua, badala ya kuanza na Mungu, wao wanaanza wao kwanza, maslahi yao kwanza. Hapo shida ilikuja. Kwa hiyo anasema mtolee nyama kutoka, kwa kuwa kama hutaki nyama itakayotokoswa, basi nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kidari roho yako inavyopenda, ndipo husema sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi. La hunipi, basi nitaitwaa kwa nguvu, si ndivyo? Hivyo dhambi ya wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu waliidharau sadaka ya Bwana. Yaani walisababisha watu waidharau sadaka. Kuna mistari mingine inasema jambo jingine baya zaidi, ndivyo? Hilo tutalikuta huko mbele kwamba mstari hiyo inasema mambo makubwa mno yanasikitisha. Yanasema tabia ya Eli, tabia ya wanaye, mazingira ya mtoto Eli na hatima ya utumishi katika Israel. Je, uozo huo utaendelea hadi lini? Na kuna mahali tunasema kwamba hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Yaani mtu usipofaa kwa lolote utapuuza mambo ya msingi. Kwako wewe kufanya uzinzi kanisani hutaona shida. Nimeshasikia kesi 4. 3 ni hapa Tanzania, nyingine ilikuwa Uganda. Watumishi wanafumaniwa wanafanya uzinzi kwa kanisa, si ndivyo? Yaani wanafanyia kanisani. Yaani kuna mambo mawili hapo. Kuna tukio lenyewe na mahali pa kufanyia. Kwa hiyo kuiba vitu vilivyotolewa wakfu kwa Mungu hutaona shida, kuua hutaona shida. Na hii ndio maana unasikia habari za wengi tu, hata watumishi wanakuwa involved kwenye murder cases. Kule Njombe kuna mahali fulani nadhani kwamba kuna sijui ni katekista sijui ni nani alitiwa korokoroni kwamba kwa sababu amemuua mtu. Na wengine wanaua kisirisiri, ama kwa njia ya sumu au kwa njia ya ushirikina. Kuna diocese yako ndugu yangu Ina mambo yake wanajua wao wenyewe. Lakini siku nyingine utasikia. Sasa sijasema ya wapi, mnyewe mtajuana huko. Tunaambiwa kwa kuwa wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa, hawakumjali Bwana. Na kama mtu amefikia hatua ya kutomjali Bwana, atakuja kujali mambo ya watu? Hakuna. Sasa jisikilizie matokeo ya kutokufaa kwa wana wa Eli. Moja, hawakumjali Bwana. Mbili, hawakujali haki ya ukuhani. Tatu, waliinajisi sadaka, kwa hiyo sadaka ilipoteza maana. Walizini na wanawake waliotumika mlangoni pa hema ya kukutania. Yaani haya ndiyo yaliyokuwa mazingira ya mtoto Eli. Maana yake alikuwa katika mazingira hatarishi. Swali la kujiuliza ni hili: huyu mtoto hataambukizwa tabia hii? Mnasemaje watu wa Mungu? Hataambukizwa habari hii, ana tabia hiyo? Kama amekulia kwenye mazingira ya namna hiyo na walioko mbele yake ndio hao, anakaa nao, anaishi nao, anakula nao, yani mazingira yake ya kila siku ndiyo hayo, hataambukizwa? Hamtaki kujibu? Labda nyewe niulize jambo moja tu, mnisaidie. Mimi natoka kijijini, hata magari kule kwetu hayapiti, ni baiskeli tu. Hivi tabia huambukizwa? Ndio. Haya, Patsai anasema huambukizwa. Okay. Maana utasikia watu wakisema hapo zamani mimi nilikuwa sina tabia ya ugomvi, ameniambukiza tu fulani, si ndivyo? Mimi nilikuwa sina tabia ya kunywa pombe na kuvuta sigara, wameniambukiza tu hawa naoshinda nao kila siku. Nauliza, tabia inaambukizwa kama upele? Filipo?
Watoto wanajua ndo hali halisi ya maisha, kwa hiyo ni hali ya kawaida.
Kwa hiyo wanaambukizwa.
Ndio.
Kwa hiyo tabia inaambukizwa kama upele, kama HIV, kwamba ukigusana tu.
Sio kwa njia hiyo.
Unakuta baba ni mlevi lakini naye ananywesha mtoto ulevi. Sasa yule mtoto atakuwaje? Ila anapokunywa maana mfano mama anamwachia anaenda labda sehemu, yeye anakunywa, anachukua kikombe kidogo anaanza kumwonjesha
Haya, kama tabia inaambukizwa, basi tuambukizane hata uchaji.
kwa ibada. Sawa, hiyo ipo.
Unasemaje? Inarithiwa.
Tabia haiambukizwi, lakini mtu anajifunza kupitia vile ambavyo anaishi au na mafunzo ambayo anayapata katika jamii husika.
Tabia haiambukizwi. Kwa kweli tabia haiambukizwi ila inaigwa.
Naigwa.
Kwamba anaiga mambo ambayo wengine wanayafanya. Hasa kuiga ni jambo la nje na ni jambo la hiari, si ndivyo? Mimi huwa nasema hivi, hata ukifika mahali fulani mtu akakupiga kibao pap, wewe uko na uamuzi, urudishe au ukae kimya, si ndivyo? Yeye hajaingia ndani ya moyo wako na kuulazimisha kwamba haya sasa fanya hivi. Ni wewe baada ya hapo unaamua. Yaani kwa tukio lolote unaloliona wewe hapo unafanya nini? Uko na uhuru wa kuamua. Uko na freedom. Mara nyingi wanaoiga ni wale wasio na nguvu au mwelekeo au wadogo wasiojua msingi. Wakiona mtu fulani mwenye heshima zake anafanya hivi au vile, basi wao pia wanaiga. Wanasema inawezekana kwamba huu ndio mfumo wenyewe. Miaka ya nyuma wasomi walikuwa wanafuga nywele alafu wanaweka peni huku kwenye nywele nyuma, si ndivyo? Hao wanachomeka hapa. Kwa hiyo akienda mahali fulani basi utakuta hata mtu mwingine anajua kusoma, hajui kusoma, panga peni huku kwenye nywele huku, si ndivyo? Weka na hapa kabisa. Kwa hiyo akienda pale amesimama hivyo hivyo. Au watu wanavaa tai, basi na yeye atavaa tai hivyo hivyo. Wanachana nywele, wanapasua hapa na hivi, na wao watafanya vivyo hivyo. Mambo ya kuiga, si ndivyo? Wanaiga hata kuongea, hata sauti. Na Kuna baadhi ya watu wanafikiri ya kwamba kujawa na Roho basi ni kuongea kimwakasege mwakasege vile, si ndivyo? Utasikia nao anakwenda haleluya kama Mwakasege. Ndugu yangu, ongea sauti yako, sawa? Mwakasege ana yake na wewe una yako, na Mungu anafurahi kutumia wewe kama wewe, hatoi duplicates za kina Mwakasege. Kama kuna jambo basi iga tabia yake, sio ongea yake, sawa? Hey, kwa unaona wanaiga hata kutembea kwamba anakwenda hivi, kumbe kuna mwalimu au kuna nani ana shida ya mguu, hajui kamba akitembea hivyo ana mguu, anafikiri ya kwamba ni fashion, si ndivyo? Zamani kulikuwa na suruali zinaitwa buga, si ndivyo? Nani afahamu buga ni kitu gani? Hufahamu? Buga ni suruali ambayo huku juu, yani upana wa huku juu unakwenda mpaka kule chini, si ndivyo? Kule chini ipo kama sketi vile, kama zile sketi suruali za wanawake ambazo huku chini zinakuwa pana. Sasa ukivaa inaficha hadi nini? Viatu. Halafu nakwenda. Sasa mtu aliyeshona ile kwa mara ya kwanza alikuwa na shida ya miguu, anaficha ulemavu, si ndivyo? Watu walipomuona wakajua iko vizuri, fashion nzuri, sibuga zikaanza bwana. Leo hii mgogoro mkubwa sana, watu wako na hizo mambo hizo, si ndivyo? Ehe. Kwa hiyo hiyo ni habari ambayo watu wanaiga, yaani hata kuchana nywele, kuongea, namna ya kuangalia, namna ya kutembea. Sasa je, Samueli ataiga nini? Mtoto akiwekwa katika mazingira hatarishi, kuwa salama kunategemeana neema ya Mungu tu. Atakula mnavyokula, ataongea lugha mnayoongea, atafanya mnavyofanya, bila kujali ni mambo mabaya au mazuri. Mazingira aliyopelekwa Samueli, kama sio mkono wa Bwana kuwa naye, mtoto alikuwa anamezwa na kawaida ya watoto wa Eli. Alikuwa anauona mfumo wa watumishi wasiomjali Mungu. Alikuwa anaishi na watumishi hao hao kila siku, watumishi wasio na hofu ya Mungu. Ndiyo maana wanawake waliokuja kutumika madhabahuni pa Bwana, wao walisema, oh, asante Mungu kwamba umeturahisishia kazi ya kuwatafuta huko waliko, maana tusingewaona wanawake warembo kama hawa. Sasa umetusogezea, wapo karibu nasi, ni chakula yetu, si ndivyo? Bwana alimwepusha Samueli na uozo huo. Nadhiri ya mama yake na sadaka yake na maombi yake vilimfanya Mungu akumbuke agano lake na nani? Na Hana. Nitakupatia mtoto huyu akutumikie maisha yake yote, ukinipa mtoto mwanaume. Nimesoma Biblia inatuambia kwamba kuishi katika mazingira tata yaliyojaa na uovu kunahitaji msimamo wa pekee, kunahitaji uadilifu wa pekee, kunahitaji kumjua Mungu kuliko kawaida. Na Biblia iko na mifano mingi tu inayoonyesha kwamba unaweza kuishi katikati ya wezi usiwe mwizi. Unaweza ukaishi katikati ya wazinzi usiwe mzinzi. Unaweza kuishi katikati ya wapigaji usiwe mpigaji, si ndivyo? Ngoja niangalie. Esther, mpigaji ni mtu wa namna gani? Ukiambiwa kwamba jamaa mpigaji kweli kweli, mpigaji ni mtu wa aina gani?
Anayeonea wenzie.
Kumbe kwa hata Tanzania Kiswahili bado ni mgogoro. Haya, na tuambie nini maana ya upigaji? Mwizi. Mwingine? Mkorofi.
Yaani mnyonyaji anaonyesha wengine, anaangalia maslahi yake sana.
Anaangalia maslahi yake sana.
Mpigaji ni yule ambaye anazidisha kiwango ambacho si riziki yake.
Haya, upigaji una mambo mengi, lakini sio maana hii ya Esther. Lakini Esther tunafahamiana mahali fulani, kama hata majaribu tunakabiliana naye, tunakaribiana naye, haina shida. Okay, upigaji kama unaambiwa kwamba okay, hiki kitu ni shilingi 500, tegemea kwamba atakwambia 5,000, si ndivyo? Anakupiga hapo, si ndivyo? Ni habari kama za rushwa, habari za wizi, habari za kutumia na kujali maslahi zaidi ya kwako kuliko chochote kile, si ndivyo? Yaani ukifanya kazi na mpigaji, kuwa tayari kwamba utaliwa. Sasa unaweza kuishi katikati ya watu wa namna hiyo na bado usiwe mpigaji. Mfumo wa jamii zetu kwa sasa hivi zimejaa upigaji, zimejaa tabia za ajabu ajabu, na kwa hiyo ni ngumu sana kumuona mtu mwadilifu mwenye stamina. Ila Biblia inatuambia jambo moja. Fungueni Ezekiel 14. Ezekiel 14. Pale kuna mistari mitatu. Mmoja asome mstari wa 14, mwingine mstari wa 18 na mwingine mstari wa 20. Faster faster. Kwamba nchi ijapoharibika ikatenda dhambi na halafu Mungu akanyosha mkono wake. Ezekiel 14. Na Mungu akanyosha mkono wake akaharibu tegemeo la kila aina kiasi ambacho watu wakaanza kutangatanga. Mnaongea nini?
Mstari wa ngapi?
Nimesema mstari wa 14.
Ezekiel.
14 nasema
Ezekiel 14:14.
Wewe
Ezekiel 14.
14 halafu 18 halafu 20. Si ndivyo?
ndiyo.
Patsai kuwa darasani bwana.
14:14 nasema, wajapokuwa watu hawa watatu, Nuhu na Danieli na Ayubu, wamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu.
Ehe. So jiandae 18. Maana yake anasema kitu. Soma mstari wa 18.
Wajapokuwamo watu hawa watatu ndani yake, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana kama mimi niishivyo. No, hawataokoa wana wala binti, bali wao wenyewe tu wataokoka.
Ehe, maana yake anaangalia ugumu hapo, mazingira yatakuwa tata magumu kiasi kwamba hata wangefurukuta kuwasaidia hawa waokoke watanaswa tu, ila wao wataokoka. Mstari wa 20.
Wajapokuwamo ndani yake Nuhu na Danieli na Ayubu, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti, watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao.
Ehe, sasa hapo ndo ujiulize, hivi Nuhu aliishi kipindi cha aina gani akastahimili kiasi cha kupata credit kwa Mungu? Danieli aliishi kipindi cha aina gani ambacho kilimpa credit na mpaka Mungu anasema kwamba huyu mtu anaweza kustahimili kizazi chochote? Au Ayubu. Tunayo picha ya aina fulani kipindi alichoishi Nuhu na alichoishi Danieli. Ayubu kuna mikanganyiko mingi. Kipindi ambacho Nuhu aliishi ni kipindi ambacho malaika walioasi walikuwepo duniani. Yaani unapishana nao hivi kama nani? Kama binadamu wengine. Na ndiyo maana walipata nafasi ya kuoa mabinti wa wanadamu. Nyewe wadada, mshukuru Mungu kwamba hamkuzaliwa kipindi hicho. Si ndivyo? Maana unaambiwa kwamba mijamaa ilikuwa ni mijitu, na halafu baada ya kuingiliana na wanadamu Wakazaa watoto ambao urefu unakwenda mpaka sijui mita 10. Sasa mambo yalikuwa sio mambo, si ndivyo? Kwa namna hii kile kipindi kilikuwa ni kibaya. Mtu kumkamata na kumla live haikuwa shida, si ndivyo? Sasa Nuhu aliishi kipindi hicho na akastahimili. Danieli waliondolewa nchi ya Yuda wakaenda kuishi Babeli, katikati ya wapagani wasiomjua Mungu. Fitina kwao ilikuwa ndio staili ya maisha. Na ndio maana wanamzunguka jamaa, wanaona namna ya kumpata huyu ni kumlazimisha mfalme aweke sheria inayozuia watu wasimwabudu Mungu. Na mfalme akaingia kwenye mfumo, akaweka na muhuri, asijue kwamba ataka kumkamata nani. Lakini Danieli hakukubali kuachana na Mungu wake. Na mwisho wa siku alifanya mambo kama ilivyo. Mnasikia habari za Ayubu. Aliondolewa kila alichokuwa nacho. Na mwisho akaja mke wake wakisema kwamba wewe achana na nani? Na Mungu wako. Ni juzi tu nimesoma kichekesho kimoja. Nasema shetani alifanikiwa kuwaua watoto wote wa nani? Wa Ayubu, na akaua na kila alichokuwa nacho Ayubu, kasoro mke. Kwa nini hakumuua mke yule? Eti
Alikuwa ni jaribu lake.
jaribu lake.
Mimi nimefikiri mwisho wa Ayubu ilikuwa Mungu.
Kumuua kwa sababu alikuwa ni agent wa kwake, kwa sababu ndiye alianza kumshawishi kuwa amkane Mungu. Maana alikuwa ni kama agent wa shetani.
Hakuuliwa kwa sababu mwanamke alikuwa ndio kishawishi kikubwa ambacho maybe angepelekea Ayubu kubadilisha maamuzi yake na kumdhihaki Mungu ili tu ionekane kwamba ameacha utukufu wa Mungu.
Sasa hapa, nashukuru. Sasa hapa msije mkanikote vibaya. Nimesema nilisoma kichekesho, kwa mimi nawaambia nini? Kile kichekesho. Sawa? Yule mwenye kichekesho alisema hivi kwamba shetani hakumuua yule mwanamke kwa sababu hawezi kujiua mwenyewe. Maana yake nini?
Kwa mwanamke ni shetani.
Kuna mambo mengi hapa duniani, si ndivyo? Lakini kuna uwezekano mkubwa huu kwamba hakummaliza yule mwanamke kwa sababu alitaka kumtumia. Sawa? Najua kabisa kwamba Mungu alikuwa amemzuia shetani asimuue Ayubu. Na namna pekee ya kumpata ilikuwa ni kumtumia mtu wa karibu zaidi. Na mke alionekana kuwa atafaa. Maana naambiwa kwamba mwanaume hata ungekuwa mgumu kiasi gani, ndugu yangu, mbele ya mwanamke
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
mimi sijajua kama mwanamke ni mkate au ni chai, mimi sijui. Lakini kilichopo ni hiki kwamba tabia haiambukizwi, inaigwa. Na sasa kuna namna ya kuishi kiushindi katika mazingira tata yenye ushawishi. Sawa? Kuna namna ya kubakia na nuru wakati mianga na nuru za wengine zinafifia hadi kuzima. Kuna namna ya kubakiwa na nguvu wakati wengine wanaishiwa nguvu. Na huo ndio mkazo wa torch bearers. Ndio mkazo wa wabeba nini? Mwenge. Tukijua hapo, yani tutakuwa na stamina wakati wowote. Wengine wote wanapomkana Mungu, sisi hatuwezi kumkana. Wengine wote wanapotelekeza imani zao, sisi hatuwezi kuzitelekeza. Ni siri gani hiyo? Hebu tufungue Isaya sura ya 40 mstari wa 29 hadi 31. Isaya 40 39 29 hadi 31. Mmoja asome huo mstari.
Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu
Unaona kwamba unapomngojea Bwana, sasa Agano la Kale linazungumzia habari za kumngojea Bwana, kumtumaini Bwana. Sisi wa Agano Jipya tunakwenda mbali, sio tu tunamngojea Bwana akuje, ila tunafanya ushirika na nani? Na yeye. Tunamruhusu aumbike ndani yetu, tunamruhusu amanifest, yani adhihirike, tabia yake idhihirike kwenye maisha yetu. Tunasoma kitabu cha Matendo asubuhi, sivyo? Hivi ile Matendo inasomwa na wanakambi wote? Sijui kama huwa mnajadili au mnasoma tu kama kasuku. Godi, mwaka huu mnanisomesha kama kasuku. Mwaka jana tulikuwa tunajadili. Ratiba ipo. Jana, juzi, leo hatujajadili. Basi mwaka jana tulikwenda kila siku. Ene, kama tunajadili kila siku tutakuja kugundua jambo moja kwamba kwenye kitabu cha Matendo ndio kinaonesha Ukristo unaanza. Na unapoanza Mungu anafanya jambo la pekee, anawapa nguvu wale ambao wanaingia kwenye ufalme wa Mungu, wanaokubali kumfuata, anawapa Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu anafanya kazi nyingi nyingi tu katika maisha yao. Moja ya kazi, anawakutanisha na Yesu Kristo ambaye matokeo yake anaumbika ndani yao. Na akishaumbika ndani yao anafanyika kuwa Bwana wa maisha yao. Kwa hiyo wewe upo unaishi, lakini umemruhusu Yesu akae ndani yako kama Bwana. Atakuongoza, si ndivyo? Na baada ya hapo atakuwezesha, atakuempower. Hapa Isaya amezungumza habari za kupaa juu kama nini? Kama tai. Hivi mnajua tai ni ndege wa aina gani? Sisi kule kwetu hakuna tai. Chris, do you have an eagle in Germany?
In the mountains, yes.
Okay. Tai ni ndege wa aina gani? Kunguru? Kama bundi? Mbayuwayu?
Ndege wa nyika.
Niambieni sifa mojawapo ya tai. Anakula nyama. Hata kunguru anakula nyama. Tai akiamua kuruka juu, hakuna ndege mwingine anafika, si ndivyo?
Na upeo wa kuona mbali.
Ana upeo wa kuona mbali. Lakini mimi nachotaka kusema hapa ni ile ya kupaa juu, kama maana yake zile nguvu ni za pekee. Sasa Isaya anazungumza habari za mtu anaye mngojea Bwana, mtu ambaye anafanya ushirika na Bwana, mtu ambaye anamruhusu Kristo akae ndani yake, yani atapita kwenye mazingira ambayo wengine hawapiti. Atastawi kwenye mazingira ambayo wengine hawastawi. Atavumilia mambo ambayo wengine hawavumilii. Atashinda mambo ambayo wengine wanashindwa. Na kwa nini ashinde? Si yeye anayeshinda, ila ni Kristo ndani yake. Kwa sababu yeye Kristo alishinda, anashinda na ataendelea kushinda. Sasa hapo, kwa nini muendelee kuishi kama mateka wakati nguvu imeletwa katikati yenu? Eti kwa nini tuendelee kuishi kama watumwa wakati nguvu imetujia? Na yeye ameweka mlango wazi. Ukilishika neno langu, ukalipenda, ukalitii, Baba atakupenda. Na matokeo ya kupenda anafanya nini? Anakujia, si ndivyo? Anakaa nawe, ana dine na wewe, na wewe utakuwa mshirika wake. Hakuna popote utakapokwenda alone. He will give you company. Atakupa ushirika, ataongozana na wewe. Alivyomwambia Ibrahimu, mtakuwa ngao kwako, you are shield. Atakuwa ngao kwako pia. Farao hata akija nyuma na majeshi ya aina yote, atamzamisha wapi? Bahari ya Shamu.
Unajua Isaya anasema kitu kimoja cha pekee sana. Fungueni Isaya 54:17. Isaya 54:17.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautahukumu kuwa mkosa.
Yaani Esther, sauti yako naipenda. Kila ulimi utakaofanyika juu yako hautafanikiwa. Ngoja baadaye nitakupa mic. Sauti yako inakuwa kivutio kwenye mkutano. Si ndivyo? Kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, wala ulimi hautafanya nini? Yaani hakuna. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya jambo la pekee kwako. Kwa hiyo kuna siri kubwa ya sisi kuwa ndani ya Yesu, kuna siri kubwa ya Kristo kuwa ndani yetu. Ndiyo maana Daniel anasema kitu kimoja cha pekee sana, kwamba wengine wote wanaporudi nyuma, wanapokengeuka, wanapoasi, wale wanaomjua Mungu watafanya makuu. Sawa? Yaani utakubali wakukate mpaka kichwa, wanakuwekea sime hapa kwa shingo hivi, utaambia mimi na Yesu aka sikuachi. Si ndivyo? Nilisoma habari za Wakristo wa mwanzoni mwanzoni waliokuwa kule Rumi, walizuiwa hakuna kuabudu. Wao wakasema no problem, mchana tutafanya kazi za Kaisari, usiku tutakutanika kuabudu. Wale watawala wakajua wanapokutana, wakasema tutawalia doria. Walipopata uhakika ni chumba gani na saa ngapi wanakusanyika, wakawaendea usiku, wakagonga mlango ngongongo. Wale wakifikiri kwamba ni mwenzetu wanakuja. Walipofungua, askari aliingia mle ndani kwa sauti ya kuna hivi, akapiga risasi juu pa. Unajua mle ndani kila mmoja alitetemeka, na wengine hivi tutatokea madirisha, wataka kutokea dirishani. Akasema hamna mtu kutoka. Halafu akasema ninyi tumewazuia hamna kuabudu huyo Yesu wenu huyo, lakini hamuelewi. Sasa leo ni leo. Option yenu ya kupona ni hii moja. Hichi kitabu chenu, mchungaji, haya lete kitabu chako. Akapeleka kitabu chake cha maana kabisa. Halafu akaambia mtakachokifanya, unatemea mate hichi kitabu, unakanyaga na kusema sikuhitaji tena, vinginevyo mtutu hapa. Akaanza, haya wewe jamaa hana namna, ama maisha yake ama imani yake, si ndivyo? Kasema nataka maisha. Akatemea mate, kanyaga, akaenda. Akaja kwa wapili. Jamaa akasema Yesu nisamehe, sikutarajia kufanya hivi, lakini inanibidi. Anajaribu kutema mate, akatoa kidogo tu, lakini hayo hayo yalitosha. Akakanyaga, akarukia huko. Sasa akaja binti mdogo, nadhani kwamba ndo huyu mtaalamu huyu hapo, si ndio? Yeye alivolunteer, alikwenda mwenyewe bila kuchaguliwa. Akafika pale huku kanatetemeka, badala ya kutemea mate kachukua ile Biblia, halafu nguo yake kaanza kupangusa, kapiga kelele, wamekufanya nini? Wamekufa, huku analia, mimi siachi Biblia na wala. Unajua ile kelele ilimshtua hata yule askari, akaangusha bunduki yake. Story ikaishia hapo, si ndivyo? Wanaomjua Mungu hawajali wanapita mazingira gani. Kwa hiyo ukiwekewa burungutu la pesa hapa kama rushwa, na wewe unamjua Yesu, ukapokea hiyo burungutu, unamwangusha nani? Ukiletewa mtego wa aina gani, sijui tukupeleke wapi, ufanye nini, ni wewe tu, lakini Yesu amekuandalia ushindi. Vumilia mpaka mwisho.
Kwenye tenzi kuna wimbo mmoja unasema Bwana Yesu, sijajua ni wimbo gani, sijui 114, sijui ngapi, nitautafuta kwa sababu tuna kipindi baadaye. Lakini sasa tuna kitu kimoja kinachosema Bwana alimuita mtoto Samueli na kumweka katika mazingira hayo tata. Nadhani kwamba hamtanidai sasa namna gani mnaweza mkastahimili kwenye mazingira na ulimwengu tata huko mliko, si ndivyo? Kama ninyi mtagive in ni uchaguzi wenu. Esther, yaani ukiingizwa kwenye mfumo huko unakofanya kazi ni wewe. Salome, ukijaa kwenye mfumo ni wewe. Uzima, ukijaa kwenye mfumo ni wewe umeamua. Lakini Bwana amekupa aina ya nondo zote za kusimama, si ndivyo? Janet, ulimwengu una mambo yake. Ni kweli kwamba sisi wanaume tuna majaribu yetu, lakini ni madogo ukilinganisha na ya kwenu, si ndivyo? Lakini mmeandaliwa ushindi hata kabla hamjaenda kwenye nini? Kwenye mbungi, kwenye vita. Sasa kuitwa kwa Samueli kunatanguliwa na maneno haya: basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Lilikuwa adimu siku zile. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Tunahitaji kujua vizuri hapa ni kitu gani hakikuwa dhahiri. Ni neno la Bwana kwa namna gani? Ni mafunuo kwa namna gani? Tunaposema neno la Mungu kuna mambo mawili. Je, ni lile lililoandikwa au ni ile sauti ambayo jana nilizungumza kwamba nimekaa kwa maktaba nasikia sauti inaniambia kitabu hicho amefanya nini? Au yule mama anapanda bajaji anaambiwa shuka fasta, si ndivyo? Ukitafuta kwenye Biblia hizo mambo hazijaandikwa, si ndivyo? Lakini unasikia sauti hiyo, si ndivyo? Sasa tunapozungumza kwamba hakukuwa na mafunuo kutoka kwa Bwana dhahiri, kwa kuwa ameongeza mafunuo dhahiri, maana yake hapo anaweka wazi ambacho hakikuwa dhahiri ni sauti katikati yao, sauti ya Mungu kwa wakati huo. Yaani zile za unakaa mahali halafu anakuambia ameiba huyu jamaa anakudanganya hapa, si ndivyo? Hiyo walikuwa wanaikosa, maana walikuwa na Torati ya neno la Mungu, lakini kwa kuwa walikuwa na watumishi ambao hawamjali Mungu, Mungu hakusema nao. Walifundisha uozo, walifundisha mambo yao, kama vile ambavyo siku za leo tunaacha kufundisha neno la Mungu linalotenda kazi katikati ya watu. Tunafundisha, my friend, usipotoa ng'ombe wawili au watatu Bwana hakubariki, si ndivyo? Kwa hiyo umekwenda kanisani, umesikia habari za utoaji tu, ambapo kama sitoi Mungu hawezi kunipea mtoto au hawezi kuniongezea hiki na kile. Kuna shida hapo. Mchungaji, nyewe ndio mnaosisitiza watu watoe, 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 si ndivyo? Sasa kwa nini nafanya utapeli kama najua ni utapeli? Mfumo umekujaza. Nimeshauliza mara kadhaa kwenye makanisa na saa nyingine na viongozi kwamba mimi tangu nazaliwa nimekuwa nikiona tunapeana makisio, si ndivyo? Kwa mwaka. Haya makisio nikiangalia ni makisio ya uchumi tu. Sadaka, sadaka, sadaka. Zamani nilikuwa najua kwamba that's all. Lakini baada ya kuanza kusoma na kufunguliwa macho, nikaanza kuuliza, hivi sisi tunazani kikundi cha kuzalisha sadaka au cha kuzalisha Wakristo watu wamjue Mungu? Mbona hatupeani makisio ya waumini kwamba mwaka huu tuweke lengo La kuhubiri Injili waongezeke walau washarika 50 au 100. Sisi ni makisio tu ya pesa, ya pesa, ya pesa. Baadaye akaona mkorofi huyu, lakini baadaye tumekuja kuelewana, mambo yamekwenda vizuri tu, na nadhani kwamba ataendelea kubadilika. Kwamba tunapowekeana makisio yetu ya pesa, maana yake sisi Bwana na wale vikundi vya uchumi hatutofautiani, ila sisi tunaifanya gospel kuwa ndo uchumi wetu, mradi wetu. Watu wakuje kanisani watoe pesa tushibe. Sio tofauti na hawa jamaa waliokuwa wanakwenda kwa sufuria la nyama hivi pa. Sisi tume advance zaidi. Zero. Oya. Jamaa ananiambia 0 minutes. Tunapumzika? Dakika 5.
Pumzika.
Haya, wangapi wanasema tuunganishe? Ngoja. Ngoja kwanza, shusheni. Wangapi wanasema tupumzike? Haya, pumzike.